Habari, naitwa James Atilio. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, lakini kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ningependa usubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza zaidi. Lakini pia ninapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hili hili James Atilio. Leo hii ningependa ni share na wewe kitu kimoja kizuri sana ambacho ninaamini kabisa kuna kitu utajifunza na kitakusaidia kwenye maisha yako. Unajua, kama wanadamu kwa wakati fulani ni rahisi sana kujisahau, na hii inaweza ikawa inatokana na sifa ambazo tunakuwa tunapewa. Unajua, mtu kikawaida anapopewa sifa ni kama huwa anajisahau, anaanza kujiona yeye ni kama yeye amefika eneo fulani. Kuna watu ambao wameacha kuwaheshimu watu ambao walitakiwa waendelee kuwaheshimu, na hii ni kutokana tu na sehemu waliokuwa nayo, kazi ambayo wameipata, umaarufu ambao wameupata, baada ya majina yao kuwa makubwa na kusahau kabisa fadhila ama mchango wa watu ambao waliwasaidia huku chini. Kawaida sana kwenye maisha. Kuna stori moja hivi katika tawala za Roman zamani sana. Kuna sherehe fulani zilikuwa zinajulikana kwa jina la sherehe za Truth. Sherehe hizi zilikuwa ni sherehe za kuwapongeza wanajeshi ambao wamerudi na ushindi kutoka vitani. Zilikuwa zinajumuisha gwaride maalum ambapo wanajeshi walikuwa wakizunguka baadhi ya mitaa kwenye jiji hilo la Roman kwa kuwaonyesha wale wananchi vitu ambavyo wamevichukua huko vitani. Na vitu hivi ilikuwa ikijumuishwa fedha, vifaa na silaha za kijeshi, vipande vya thamani, lakini pia watumwa ama mateka ambao wamechukua huko kutoka vitani. Na ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha juhudi za wanajeshi katika kupanua mipaka ya dola la Kirumi katika nyakati hizo. Katika sherehe hizo zilikuwa zinahitimishwa kwa yule kiongozi wa lile jeshi ambalo limetoka na ushindi kule vitani kwa kupongezwa kwa kufanyiwa mambo mawili makubwa sana. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuvishwa medali ya heshima kabisa, kutambua mchango ambao ameufanya katika kuendeleza mipaka ya nchi. Lakini kitu cha pili ilikuwa ni kuambiwa maneno ambayo ni lazima tu alikuwa anatakiwa kuambiwa hayo maneno. Na zoezi hili la kumvisha hiyo medali alikuwa amepewa kijana mmoja ambaye yeye alikuwa anateuliwa maalum kabisa kwa ajili ya kazi hii, na hakuwa mtu maarufu sana, hakuwa mtu mwenye cheo, alikuwa ni mtu wa hali ya chini sana, alikuwa ni mfanyakazi kutoka katika moja ya majumba ya viongozi wa serikali ya tawala hiyo ya Roman kipindi hiko. Kwa hiyo baada ya kumvisha medali, kitu cha pili alichokuwa anatakiwa kufanya ni kumwambia hayo maneno, na maneno hayo ni maneno ya Kilatini ambayo yalikuwa yanasomeka kama kiongozi wa momento omori, yani kwa lugha ya Kiswahili tunaweza kusema kwamba kumbuka wewe ni mwanadamu. Kwa Kiingereza tunaweza kusema kwamba remember you are just a human being. Unajua, kikawaida mwanadamu kuna wakati fulani unapopewa sifa inaweza ikafikia hatua sifa zile zinazidi, unaweza kuona watu wengine ni kama hawana uwezo fulani hivi. Kwa hiyo maneno yale aliyokuwa anaambiwa ilikuwa ni lengo kumkumbusha kwamba licha ya ushindi mkubwa aliopata vitani, licha ya sherehe kubwa na pongezi kubwa ambazo amezipata, anatakiwa kukumbuka kwamba yeye bado ni mwanadamu, anatakiwa kuishi na watu vizuri, kuwatumikia watu wengine vizuri, kuona watu wote ni sawa bila kuwabagua. Unajua, kama nilivyosema pale mara ya kwanza, ni kawaida sana mwanadamu kujisahau kwa wakati, na hii inaweza ikawa inatokana na nafasi ambazo tunakuwa nazo katika maisha. Kuna watu ambao wameacha kuwaheshimu watu ambao walitakiwa waendelee kuwaheshimu kutokana tu na nafasi, vyeo, pesa ama chochote kile tu katika maisha. Kwa hiyo leo hii mimi ningependa nichukue nafasi hii kukukumbusha kwamba kama yule kijana ambavyo alikuwa anamkumbusha yule jenerali kwa kumnong'oneza masikioni mwake kwamba momento omori, yani wewe bado ni mwanadamu. Na mimi nachukua nafasi hii kukuambia kwamba wewe bado ni mwanadamu. Nafasi uliokuwa nayo, cheo ulichokuwa nacho, pesa ulizokuwa nazo, umaarufu uliokuwa nao, kuna siku huwa utaisha, hautokuwa navyo hivyo vitu. Utaishije na watu ambao ulikuwa unawadharau huku chini? Kwa hiyo unatakiwa kuishi na watu kwa kuwachukulia sawa. Wewe kuwa katika nafasi hiyo haimaanishi kwamba wale wa chini yako ni kama hawana akili, hawajielewi ama hawana uwezo. Hapana, ni Mungu amekusaidia licha ya juhudi zako binafsi, ni Mungu amekusaidia kuwa katika hilo eneo. Unatakiwa kukumbuka kitu kimoja, juhudi huwa hazizidi kudra. Kwa hiyo sehemu uliokuwepo ni Mungu amekupatia ukae hapo. Ishi na watu vizuri kwa kuwaheshimu watu wote, wakubwa kwa wadogo. Ishi nao kwa upendo. Kwa hiyo mimi ningependa nichukue nafasi hii kukukumbusha kwamba Wewe bado ni mwanadamu. Lakini kama hauna mtu ambaye anaweza kukukumbusha maneno haya, ni vizuri wewe unajiambia wewe mwenyewe kila wakati. Hebu kujiambia kwamba mimi bado ni mwanadamu. Hii itakusaidia sana kuishi na watu vizuri kwenye maisha yako. Asante sana, ninaamini kuna kitu utakuwa umejifunza, na ningefurahi kuona ukiniambia kwenye comment. Je, umeshawahi kukutana na situation ya mtu ambaye ulikuwa naye kuanzia huku chini, lakini baada ya kufika sehemu fulani ni kama amekusahau fulani hivi, ni kama anaanza kujidai vile? Ningependa uniambie hapo chini kwenye comment, na mimi nitakuwa tayari kabisa kukushauri zaidi nini unatakiwa kufanya. Kama una mtu ambaye unamuona anastahili kufahamu maarifa haya, ningependa ushare naye na utakuwa umefanya jambo zuri sana. Asante sana, mpaka wakati mwingine.